Katika vituo bora vilivyojengwa kwa pesa aliyoleta Rais Samia Suluhu Hassan, kituo hiki cha kwanza kukamilika na kuanza kutoa huduma za afya. Lakini jambo la pili, mkurugenzi wa halmashauri hii ya wilaya Mbeya, ndugu yetu Stephen Katemba, kwa kweli sisi hatuna cha kukulipa, ila Mungu ndiye atakaye kulipa. Unafanya kazi kubwa na wakuu wako wa idara pamoja na mkuu wa idara ya afya. Mnafanya kazi kubwa. Kituo hiki, ndugu zangu wajumbe wa kamati ya usalama, viko vituo vingi tumeanza navyo. Ukienda maeneo mengine sitaki kuyataja nisije nikawakera. Walipewa hela milioni 250, lakini mkoa mzima kituo kilichoanza kutoa huduma ni hiki cha Swaya ambacho walipewa hela siku hii moja, lakini Katemba amekamilisha na timu yake kwa kushirikiana na mkuu wa wilaya na mwenyekiti wa halmashauri. Wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Sisi kumnyonga tumnyongi na haki yao tunawapa. Mbeya oye! Leo sherehe za Muungano tunaungana hapa vizuri, na sherehe hizi hapa hatubaguani. Wako Wazanzibari, wako Watanganyika, tukatengeneza kitu kinachoitwa Tanzania, ambaye rais wake Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Niwatoe mashaka, Mheshimiwa Samia yuko imara kuiongoza taifa la Tanzania. Mheshimiwa Samia yuko makini kuliko jana. Anafanya kazi yake vizuri na atatuongoza vizuri mpaka hapo 2030 Mungu akimpa uhai. Na sisi kama viongozi wasaidizi wake hatuko tayari kumwangusha kwa kuchelewesha miradi hii. Na ndio maana leo sikukuu ya Muungano tumeona tumuenzi kwa kuja kumsaidia kazi hata ya kunyanyua mawe na jiwe, au jiwe na mawe, au matofali, au mawe, au saruji, ili na sisi tutoe mchango wetu. Wana Swaya oye! Swaya safi! Punga mikono juu kwa Rais Samia. Samia oye! Samia oye! Samia oye! Samia oye! Samia oye! Samia oye!